Dodoma, makao makuu ya nchi, sisi kama Tagosine, taasisi ya uigizaji na mziki hapa Tanzania na sanaa zote, tuna usiku wa Tagosine utakaofanyika Dodoma tarehe 14 mwezi ujao, yani wa pili. Tagosine itazindua filamu ya Zindonga kwa lengo la kutoa elimu ya fistula, unyanyasaji, mimba za utotoni, labda niseme kwa uvunjifu wa sheria kwa ujumla. Na hii yote tunafanya sisi kama shirika au taasisi kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Usiku wa Tagosine tutakuwa na kauli mbiu moja tu inayosema mama kwanza. Tunatarajia wasanii wote waliopo Dodoma, waliopo Dar es Salaam watatuunga mkono, waigizaji, wanamuziki, wachoraji, wachongaji pamoja na wasusi na wavuvi pia, Mungu akiwapa neema. Tunaamini watatuunga mkono, watakuwepo kwenye tukio hilo. Kwa hiyo tunawajulisha wanadodoma na mikoa mengine, tunaenda kuzindua kazi hii kwa ajili ya elimu ya kupiga vita unyanyasaji, kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunaomba viongozi mbalimbali wajitokeze kwenye tukio hili tarehe hiyo tuloisema, na hili tukio litahusisha makundi yote, yani mtu, kwa sababu ni siku ya wapendanao, mtu atapendeza kwa aina anavyoweza na mpenzi wake, akiwa na mume wake na mume wake, vile jinsi mitoko yake anavyoamua kutokelezea. Na tutakuwa na watu rasmi wanaoangalia waliovaa vizuri kwa ajili ya zawadi special ya wapendanao. Lakini zawadi hii itakuwa na utaratibu huu, hatutakwambia wewe leo tutakupa zawadi. Vile jinsi kamati itakuona mule ndani ya ukumbi, tutakufuata hadharani, tutakuita njoo mbele, na vyombo vya habari vikiona, tutakupa zawadi tulionayo. Na zawadi yenyewe hatuisemi leo, lakini kutakuwa na kitita nono. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo liko, na hawa mnaowaona hapa ndio waigizaji wenye hilo jambo, wanachama wa Tagosine. Tagosine mpaka sasa tuna wanachama karibu 200 na tunatarajia kufanya hivi. Tukitoka Dodoma tutakuwa Morogoro, tukitoka Morogoro tutakwenda Mwanza, jijini Mwanza. Tukitoka Mwanza tutakwenda wilaya moja au mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Mara, ambako tuna jambo letu wilaya ya Rorya pale, kwa sababu ndio mambo ya ukatili kwa hiyo hata wale watakao kuja kwenye hivyo viingilio vyetu kuja kutuunga mkono, hizi nauli tutakazozipata zinatusaidia nauli kwenda kutoa elimu vijijini kwenye masuala mazima ya kupiga vita unyanyasaji. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi kama mwenyekiti wa taasisi ya Tagosine hapa Tanzania, kwa niaba ya hao walionipa kibali kuzungumza, wanachama wamenituma nieleze haya. Nitamani tuwe na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumepeleka barua zetu lakini hatujajibiwa. Lakini pia tumeomba na viongozi wengine. Kwa hiyo hatuwezi kusema exactly kwamba ni nani atakuwa mgeni rasmi mpaka hivi sasa. Bali tu nijibu swali lako la tumeamua kwa sababu Tagosine makao makuu yake ni Dodoma. Lakini pia serikali imehamia Dodoma, tunatamani tuanzie Dodoma tutembelee mikoa yake. Kwa hiyo Dodoma ni sehemu sahihi sana kwa sababu ni katikati. Na tunapotoka kule na Dar es Salaam pia tutaendelea, ipo kwenye ratiba yetu kwenda vijijini na mijini. Kwa hiyo hadi pwani yote ipo, Arusha, Manyara, vile tu jinsi ratiba yetu itakavyoonyesha kwamba wapi tuna uwezo wa kufika, kwa sababu unafahamu tunategemea msaada wa nauli na kadhalika, kwa hiyo ili tuweze kufika. Kwa hiyo ndio maana hii tamthilia nani hiyo filamu Tunaona tuizindue, tukitokea wafadhili wanaweza kutusaidia kazi kubwa, tukatoa elimu maeneo hayo ya nchi nzima ya Tanzania mpaka Zanzibar. Labda kauli mbiu hii tunaposema mama kwanza, watoto wanaonyanyasika wametokana na mama. Mimi nikinyanyasika nimetokana na mama. Baba peke yake bila mama bado, na mama bila baba bado. Kwa hiyo sisi tumeona kuenzi jambo hili, ndio maana tumesema kauli mbiu yetu mama kwanza. Kwa hiyo mama yoyote Mtanzania mwenye uchungu na Watanzania wanaonyanyasika atatuunga mkono kwenye jambo hili.
Farid Dionisi Makatu ni katibu wa taasisi ya Tagosine. Tagosine inashughulika na sanaa zote unazozifahamu wewe, kuanzia uigizaji, waimbaji, wachoraji, wasusi, yani ni kila sanaa sisi tunashughulika naye, ndo hata ngoma. Kwa hiyo tukasema kwanza tuanze na swala la uigizaji kwa sababu ndio kubwa ambalo tuliokuwa nayo na wengi wetu ndio tunashiriki kwenye hilo. Lakini tutakuwa tunaendelea kadri siku zinavyokwenda, tunafungua kila idara. Kwa mfano kama sasa hivi tumefungua na idara ya utamaduni, mnaweza kuziona ngoma ziko pale. Kwa hiyo ndio mwanzo tunasonga, na lengo letu ni kuenea Tanzania nzima. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa na tawi letu au tutakuwa na wawakilishi wetu. Na kikubwa zaidi, tarehe 14 mwezi wa pili 2023 tutakuwa na uzinduzi wa filamu mkoani Dodoma. Hiyo ni filamu ya Zindonga ambayo itakuwa ni usiku wa wapendanao. Kama alivyokwisha sema mwenyekiti wangu, utajua we mwenyewe unampenda nani. Yaani tutahakikisha sasa leo we mpenzi wako ni yupi. Kwa hiyo kwenye wapendanao watu wanakosea mara nyingi, mtu nimeoa na kuwa na wapembeni ambayo tofauti na mke wangu. Unatakiwa uwe na mkeo, uwe na mmeo, ndio wapendanao. Lakini haikuzuii kufanya maamuzi yako wewe mwenyewe kwamba mpendwa wangu ni fulani. Kwa hiyo tunawakaribisha waandishi wa habari, tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wageni kutoka nje ya nchi waje kwenye usiku wa Tagosine ili waje wajionee, wajue nini maana ya Tagosine, tunafanya nini, tunahitaji nini. Lakini kikubwa zaidi ni kujikita katika jamii. Kwenye jamii kuna mambo mengi sana. Kuna unyanyasaji kijinsia kwa kina mama, kuna ukatili wa watoto, kuna ubakaji, kuna vitu vingi vinafanyika. Sasa sisi Tagosine tumeviona, lengo letu kuvikemea, tunavikemea kwa siri ya kwamba tuzunguke nchi nzima na hususan mikoa ambayo imeathirika. Kwa mfano kama mkoa wa Manyara umeathirika kwa swala la tohara. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa tunaangalia nini tatizo lipo, tunakwenda kulitatua kwa njia ya michezo ya maigizo, kuelimisha kwa njia ya michezo ya majukwani, ili tuweze kuondokana na tabia hizo. Unajua kuna watu wengine ukimpa elimu ndio anafunguka, lakini mkikaa kimya hivi anabaki vile vile, anaona anachokitenda ni haki, kumbe anafanya makosa. Lakini ukishakuwa umemwelimisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anapata mwamko, anaachana na kile kitu. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tumsaidie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Hawezi kufanya kila kitu yeye, kuna vitu ambavyo viko karibu yake anaweza kufanya, lakini vitu vingine sisi ndio wawakilishi. Tunapoviona tuvikemee, tuchukie kutoka moyoni ili tuweze kumsaidia. Yeye peke yake hawezi. Kwa hiyo nawaomba Tanzania, hebu tuangalie, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, mtoto wa kwako ni mtoto wa mwenzio. Ukiona anatendewa hovu, chukua kwamba huyu ni mwanangu ndio katendewa, basi likemee, toa taarifa kwa vituo vya nani usalama. Kuna watu wa usalama wapo, lakini kuna watu wanaona vitendo vyovu vinafanyika kwa watoto wetu, kwa mabinti zetu, kwa wamama, wajane, lakini yeye baada ya kukerekwa ndio kwanza anafurahi. Kwa hiyo inakuwa unafanya ile mmomonyoko wa maadili uongezeke baada ya kuwa umepungua. Kwa hiyo tunaomba Tanzania, Tagosine tumeanza, wewe kwa nini usishiriki na sisi? Tuko pamoja, asanteni.